Mchezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu sana kwenye kutazama na kujuzana taarifa za kimichezo ambazo zinazidi pia kushika kasi kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja na kuzitazama kiundani zaidi habari mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinazidi pia kuzisogeza kwako mwana michezo, kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada na kama inavyotatikana. Hapa tunazungumza yale mengi ya kimichezo zaidi sana. Tunaangalia kwenye kipindi hichi cha usajili ambapo timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyao kama ilivyo kawaida. Ishu kubwa ni Luis Jose Miquissone ambaye anatajwa kuingia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kubwa zaidi ambalo limeweza pia kujiri siku ya leo ni kuhusiana na yeye kuvunja mkataba ndani ya klabu ya National Al Ahly ambaye alikuwa anatumika mara baada ya kuchomoka ndani ya klabu ya Simba na kuelekea pale ambapo ipo taarifa ambayo imeweza pia kuzuka jioni ya leo, ambapo pia ni kuhusiana na suala zima la yeye kuchomoka ndani ya klabu hiyo, ambapo ameweza pia kuandika barua ya kuachana na kikosi hicho akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Winga wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone ameachana na klabu ya National Al Ahly ya pale Misri kwa makubaliano ya pande mbili. Al Ahly wamekubali kuvunja mkataba kwani hawapo tayari kumtoa kwa mkopo, hivyo mchezaji huyo yupo huru kutafuta sehemu sahihi kwake. Lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye amekubali kurejea nchini Tanzania anataraji kutambulishwa siku ya Alhamis na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yalivyo kwa sasa hayatabadilika kwani Simba ilikwisha kubali kumrejesha tena nyota huyo, na inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba pamoja na National Al Ahly ulifikia makubaliano ya kumsajili kiungo huyo mshambuliaji wa timu hiyo Luis Jose Miquissone raia wa Msumbiji kwa mkataba wa mkopo ambaye imekanushwa kwamba ni mchezaji ambaye yuko huru kwa sasa, wakiwa tayari pia kumuuza nyota wao kiungo mshambuliaji Msenegal Pape Ousmane Sakho kuelekea nchini Ufaransa. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amesema kwamba usajili unaendelea na bado mchezaji mmoja, na viongozi wa klabu ya Simba wakisifu sana. Sasa ni zamu ya Makonde Luis Jose Miquissone, usajili wanaosubiriwa sana na wanasimba kuona kwa sasa. Simba Sports Club imekuwa ikipambana kumrudisha Luis Jose Miquissone ambaye tangu wamuuze kwenda ndani ya klabu National Al Ahly pale Misri amekuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi na kupelekea kupelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Abha ya nchini Saudi Arabia, ambapo tayari imekwisha mrudisha moja kwa moja. Awali Simba ilienda Al Ahly kumwomba mchezaji huyo kwa mkopo kama utakuwa na makubaliano ya kulipa mshahara wa shilingi milioni 25 huku timu yake imlipe mshahara wa shilingi milioni 55, kitendo ambacho kiligomewa na timu hiyo kabla ya Simba kukaa upya na mshambuliaji huyo kukamilisha swala hilo moja kwa moja. Lakini pia taarifa za uhakika kabisa ambazo zimetoka jioni ya leo ni kuhusiana na sasa yeye kuamua kuachana kabisa na National Al Ahly, ambapo ameweza pia kuandika barua kuhusiana na yeye kuondoka ndani ya kikosi hicho moja kwa moja, ambapo yeye kwa sasa hivi inaonekana kwamba hayupo tayari kuendelea kutumika ndani ya kikosi hicho moja kwa moja, ambapo kubwa zaidi kwa sasa ni kwamba yeye anatafuta changamoto nyingine, na kubwa zaidi inatajwa kurejea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo iliweza pia kumuondoa kwa miaka kadhaa iliyopita, ambapo yeye ameshindwa kufanya vizuri zaidi akiwa ndani ya klabu ya National Al Ahly, ambapo kwa sasa hivi klabu ya Simba pia inahakikisha kwamba inaboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024, ambapo yeye kwa sasa hivi ameamua tu kabisa kuvunja kandarasi yake ndani ya National Al Ahly. Hivyo ni mchezaji huru, jambo ambalo Simba ilikuwa ni kilio kikubwa, maana itakuwa ni rahisi sasa kwa wao kumrejesha. Na kabla leo Luis Miquissone kuvunja mkataba, Ahly iliripoti kwamba imekwisha rejeshea Simba kwa maana ya makubaliano yalikuwa tayari imekwisha fanyika na kukubali mwenyewe kwenda kuvunja mkataba. Simba Sports Club iliulizia upatikanaji wa Miquissone, lakini pia ofa ya Al Ahly ilikuwa inahitaji zaidi ya dola 300,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 700.
Kitu ambacho Simba haikuwa tayari kutoa zaidi ya mchezaji mwenyewe kupambana kuvunja mkataba wake, kitu ambacho gharama zake zimepungua kutokana na ukweli kuwa hakuwa ni mchezaji mwenye nafasi ya kucheza. Miquissone akakubali kupambana mwenyewe na akavunja mkataba ili arejee ndani ya klabu ya Simba, kitu ambacho kiliwezekana toka wiki iliyopita na Simba Sports Club kwa kuwa na uhakika wa kurejea kwake. Na kurejea kwa Miquissone atavuna zaidi ya dola 120,000 pamoja na mshahara unaokadiriwa kuwa ni 14,000 sawa na shilingi 30 milioni. Luis ataungana na kikosi cha Simba nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, yaani pre-season, ambapo kikosi cha Simba kwa sasa hivi kinazidi pia kushika kasi kwa ajili ya kujiweka fiti kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu 2023-24 moja kwa moja. Hii ni Sports HQ, uwanja ule wa kujuzana taarifa za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa za kimichezo.